Hayo yamesemwa na mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa kilimo TARI, Dr. Richard Kasuga, wakati akitambulisha mbegu mpya za mpunga zilizofanyiwa utafiti, huku afisa ardhi wilaya ya Mbarali Geoffrey Mwaijobelo akielezea faida za kilimo biashara.
Nasisitiza wakulima walime kibiashara. Kulima kibiashara, kwanza lazima utumie mbegu bora, lakini ufuate kanuni zote za kilimo bora cha zao husika.
Kwa maana ndio zao kuu ambao ndio uchumi wa wananchi wa Mbarali na wanategemea kama kipato kyao kikuu cha chanzo cha mapato. Lakini pia wakishalima, unajua pia serikali kwa maana halmashauri inategemea kupata pia ushuru wa mazao. Kwa maana ukipata ushuru wa mazao ndizo fedha ambazo zinaenda kusaidia miradi ya maendeleo.
Kwa mbegu mpya kama hapa tuna mbegu zaidi ya aina tano. Hizo zote ni mbegu mpya ambayo imetolewa na imesajiliwa. Kwa mfano tuna mbegu ya kwanza Tari Rice 1. Hiyo ni mbegu imesajiliwa.
Baadhi ya wakulima wamesema wanashindwa kulima kilimo chenye tija kutokana na gharama kuwa juu za pembejeo na afya ya udongo.
Sasa katika bonde letu hili sisi afya ya udongo iko chini sana.
Kibiashara itatusaidia kwa sababu tulikuwa tunalima kimazoea, lakini kwa sasa hivi tumeshapata mafunzo haya, tumeshaangalia na kilimo.